Piga makofi tena tafadhali, makofi
Tuweke azma ya kulitumikia taifa kupitia TBS mpaka kufikia umri wa kustaafu na kuweka ubora wa viwango katika hali inayostahiki. Ninaomba sasa kuwafikishia maelekezo rasmi ya Mheshimiwa Dr. Selemani Saidi Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, ambayo anayaelekeza kwa management na mkurugenzi mkuu wa TBS kutumia maadhimisho haya ya miaka 50 kama fursa ya kutangaza uwezo na huduma zinazotolewa na Shirika la Viwango Tanzania ili kufikia lengo la maadhimisho, kauli mbiu inavyosema, na kauli mbiu kama wenyewe mlivyoiweka, uhamasishaji ubora na usalama kwa maisha bora, ambayo kwa Kiingereza ni inspiring quality and safety for better livelihood. Mheshimiwa Waziri anasema hii itasaidia kuendelea kujenga uelewa wa jamii juu ya umuhimu wa uzingatiwaji wa viwango vya ubora na uimarishaji soko la bidhaa na huduma zinazokidhi viwango.
Maadhimisho haya ya miaka 50 ya Shirika ya Viwango Tanzania ni fursa ya kujitathmini na kupanga mikakati bora kwa miaka ijayo, huku tukishirikiana na serikali, sekta binafsi na wadau mbalimbali ili kuendelea kuimarisha sekta ya viwango nchini, hasa katika kipindi hichi ambacho tuko kwenye mchakato wa kuwa na soko huru huria ndani ya bara la Afrika, yaani Africa Continental Free Trade Agreement. Kwa muktadha huu, tunahitaji kuwa na bidhaa na huduma zinazokidhi viwango vinavyokubalika ili tuweze kulinda bidhaa na huduma zetu, na ili tuweze bidhaa za hapa nchini ziweze kuhimili ushindani na pia tuweze kujipenyeza katika soko la kimataifa. Niungane na mkurugenzi mkuu kuwashukuru watumishi na wadau wote muhimu ambao wamechangia mafanikio ya shirika tangu kuanzishwa kwake mwaka 1975. Aidha, bodi ya wakurugenzi itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kuisimamia shirika kwa mujibu wa sheria iliyoianzisha na maelekezo ya serikali yanayotolewa mara kwa mara ili kuhakikisha linatekeleza wajibu wake kwa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwake.
Lakini pia kiupekee tunatarajia kuwa na kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ambayo tunatarajia kila tukijaliwa na yote yakienda sawa ifanyike tarehe 12 Disemba, ambapo ikiridhiwa na tukipata heshima hiyo, ni matamanio yetu na matarajio yetu kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuwa na mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maandalizi haya yanaendelea. Aidha, baadhi ya wazalishaji pia katika siku hiyo ya kilele watakabidhiwa leseni ya matumizi ya alama ubora, na wengine watapata tuzo za ubora na kupata heshima ya kutambuliwa na mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni matarajio yetu kama ambavyo nimesema, au Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maadhimisho haya ya miaka 50 tunaenda na dhima inayolenga kuchochea ubora na usalama katika bidhaa na huduma zetu ambazo ni uhamasishaji ubora na usalama kwa maisha bora, yaani inspiring quality and safety for better livelihood.